Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi mkipendacho, kipindi cha My Dreams. Katika kipindi chetu huongelea mambo mbalimbali yanayohusu jamii, hasa kuhusu ndoto, na huweza kumhoji mtu mmoja mmoja ambaye amefanikiwa katika ndoto zake. Pia
Malisa. Malisa, unachotakiwa kukifanya ni kwenda moja kwa moja kwenye point, usizunguke zunguke. Inabidi uonyeshe utofauti kati ya kipindi cha leo na vipindi vile vya nyuma. Sijui umenipata Malisa, eh? Alafu kingine, najua kabisa Watanzania wanajua unaitwa wewe Malisa. Katika kipindi cha leo, anza moja kwa moja kwa kuitambulisha kwanza, eh? Ongeza mvuto, ongeza mvuto Malisa. Happy?
Halafu asichachawe director.
Na
Anachachawa sana, unaogopa nini?
Sam, happy?
Happy.
Okay, stand by. Rolling the tape. Action.
wapenzi watazamaji, mimi ni Malisa Abdul. Napenda kukualikeni tena katika kipindi changu mkipendacho, kipindi cha My Dreams. Na katika siku ya leo kipindi chetu kiko tofauti kidogo. Kipindi chetu kinaanzia hapa airport. Na ukitaka kujua nini kinachoendelea, basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Cut. Malisa, kipindi cha leo ni kipindi ambacho kinaangaliwa na watu wengi, kipindi ambacho kama unavyojua kipindi chetu kina mvuto. Nataka uongeze ule mvuto zaidi, kwa sababu kipindi cha leo ni kipindi maalum, kipindi muhimu. Okay, umenipata? Happy? Okay, Sam, happy?
Niko sawa director.
Okay, roll, roll, Malisa. 1 2 3, action.
Wapendwa watazamaji, muda si mrefu mgeni wetu atawasili, na mgeni wetu wa leo si mwingine bali ni mwanadada mahiri kabisa, anaitwa Sarah Sekio. Sarah Sekio ni mwanadada au ni Mtanzania wa kwanza kabisa aliyepata tuzo ya amani ya Nobel katika uandishi wake wa riwaya ya A Woman Prophet. Muda atakaowasili hapa atalakiwa na umati wa watu wote uliopo hapa.
Malisa, happy, happy. Sasa cha msingi natakiwa uwakumbushe Watanzania kwamba kipindi Jumatano hii katika kipindi chetu tutakuwa na nani? Huyu mtu unajua maalum, wakumbushe. Unanipata sijui? Kwa hiyo ongeza juhudi, maarifa, mbwembwe. Nakuamini bwana Malisa, eh? Nakuamini sana, okay? Happy?
Happy.
Okay, come happy? Stand by, roll, action.
Wapenzi watazamaji, muda si mrefu mgeni wetu atawasili, na mgeni wetu wa leo si mwingine bali ni mwanadada mahiri kabisa, anaitwa Sarah Sekio. Sarah Sekio ni mwanadada au ni Mtanzania wa kwanza kabisa aliyepata tuzo ya amani ya Nobel katika uandishi wake wa riwaya ya A Woman Prophet. Na atakapowasili hapa atalakiwa na umati wa watu wote ulioko hapa. Pia napenda kukumbusha, wiki hii katika kipindi cha My Dreams, kipindi kipendacho, kipindi kinachokuliwaza, kipindi kinachokuelimisha, atakuwa ndo mgeni wetu rasmi, atatupa ndoto zake ambazo zimemfanya kufika hapa alipo. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Wewe ulikuwa na ahadi na mtu mmoja anaitwa Malisa, eh?
Malisa?
Yeah.
Ndo nani?
Mjui. Humu amejiandika amesema yeye ni mwandishi wa habari. Message yako.
Nimeshamkumbuka. Nilikutana naye airport. Akaniweka kwenye kipindi chake kinaitwa My Dreams.
Anakuambia iko kipindi kinakuwa lini?
Aliniambia kesho.
Waandishi wa habari wengine bwana wangekusubiri upumzike alafu baadaye ndio waweze kukuita. Lakini wao ukishakuwa tu maarufu kama hivyo, uwe kama kiongozi, yani ukishakuwa unajulikana tu katika jamii, basi watakufuatilia fuatilia kujua mambo yako mengi. Basi wakishamaliza hapo wanakutema kama Big G.
Unaposema kwamba wanitafune kama Big G alafu nikisha utamu waniteme, unamaanisha nini? Yaani bado sijakuelewa meaning yako.
Sikiliza sana, mtaji wa baadhi ya wanahabari ni kumpata mtu maarufu. Na ukianza kujirahisi, kila kitu chako kitakuwa mali yao juu yao. Na vile vile kama wakishajua mambo mengi kuhusu wewe, sikufichi, utakuwa huna thamani kabisa mbele ya jamii. Na sana sana utakuwa kama Big G. Ukishaisha utamu watakutema, tupilia mbali kwa.
Mimi nachojua waandishi au wahariri wanaweza kukuweka juu au wanaweza kukushusha chini. Na mimi kualikwa kwenye hichi kipindi kesho, it's my pleasure kwa sababu nataka kushare idea zangu na watu tofauti, especially wanawake. Wajifunze kutoka kwangu mambo ambayo nimepitia. And I think it's a good idea.
Okay. Then unakumbuka kwamba taratibu zangu kwamba no more talks about private life in public.
I got you.
Mi nafikiri kwamba hatuna muda tena kukaa hapa. Maliza kuweka kavae, turudi nyumbani kwa sababu mtoto wako na wifi zako wanakusubiri kwa hamu kubwa kabisa nyumbani, tuondoke.
Mume wangu, kwani tunaenda mapema hivyo? Tusubiri subiria kidogo.
Sikiliza nikwambie, walivyokuleta hapa lengo lao upate kupumzika japo siku moja, ili unaporudi usirudi nyumbani moja kwa moja, watu watakuwa wanakusumbua sumbua na waandishi wa habari. Wewe mwenyewe umeona tumekaa tu hapa, waandishi wa habari wameshaanza kufuata hapa hotelini. Sawa, twende nyumbani ukapumzike.
Nakubali na wewe mume wangu, lakini naomba just give me 2 hours and then we'll go home.
Okay. 2 hours only. Usije ukazidisha.
No, thank you.
Usije ukasema oh, tena unataka kuongeza dakika, unataka kuongeza masaa 5, mara masaa 10. Hiyo sitaweza kuvumilia.
Mabegi.
No, yaacho anakuja kushusha. Sasa umetaka kuamini kwamba umaarufu sio kitu kizuri, eh? Yaani tangu umeingia hata watoto wako hujawaona.
Afu kweli, mimi nilijua utakuja airport kunipokea.
Kadamnasi vile ilikuwa ngumu sana.
Lakini ingekuwa vizuri wakaja afu wao wakanivisha taji la maua.
Mimi sikuona kama kuna umuhimu. Ha? Okay.
Unahitaji kuwaona?
Wako humu ndani.
Yep.
Mami, mama.
Okay.
Mami, pole.
Ongeza ongeza bwana. Yes.
Oh, no.
Okay. Ini shopping. Asinywe mtu kwanza, kila mmoja awe kwenye glass, okay? Tayari?
Cheers.
Ready?
Cheers.
Eh, man, upakuaji gani huo?
Sisi tunaweka. Basi majaza nyama basi. Ah.
Wewe ndio unafundisha mtoto kula.
Jaza hizo nyama.
Ongeza wewe bwana.
Tena.
Ah, kajua mwenyewe watu wapi atajua.
Ma. Hivi huko sikuna watu wengi sana eh?
Wengi sana, afu aina tofauti.
Maswali gani haya?
Kwani kuuliza vibaya jamani, simeuliza au kuuliza ujinga?
Haya.
Kaka Adrian, sasa hivi inabidi ujitume sana kwenye kazi zako.
Kwa nini?
Maana mama hapo ashakupiga bao. Sasa hivi anajulikana kimataifa.
Mwacha julikani dunia nzima, lakini akishaingia kwenye nyumba hii mimi ndo steering. Au sio mama? Alafu mchezo wa kunywa juisi una kama unaonja huu ufe. Kunywa juisi nyingine ipo kule.
Baba lakini nawe unalazimisha.
Eti ninywe yote pap.
Vipi joto?
Mshindi. Joto. Jawasha hisi
Sote shida mume wangu. Lete.
Hatusemi.
Mtu na chake bwana.
Ndio maana
Tenga hata mimi.
vipi?
Okay. Nakuwa tena.
Nimepaliwa sijui.
Au mazoea. Tena.
Hapa nimekosekana ndondo.
Afu anapenda ndondo eh. Ashakuja mtaalamu wa kupika ndondo.
Mbona furahi?
Jamani, jamani, kama mnavyojua na kama mnavyofahamu kwamba kipindi chetu siku zote ni kipindi ambacho kinatazamwa na watu wengi, kipindi ambacho kina mvuto wa kutosha, kipindi ambacho kina mashamsham, kina bashasha za kutosha. Hivyo basi, navyotaka mimi katika kipindi changu muongeze juhudi, maarifa, tuongeze mnato na tuongeze mashamshamu kama sio mabashasha katika kipindi changu. Sijui mnanipata eh? Kwa hiyo basi, kipindi ambacho anaingia Malisa, nataka watu wote tuongeze smiling face, tuongeze makofi, tuongeze vifijo, nderemo na kila aina ya bashasha. Sijui mnanipata jamani? Kwa atakapoingia Malisa, makofi yote na kajimbo ketu nadhani kanafahamika eh? Eti. Twende. Okay. Namuingiza sasa Malisa na tunaanza na kipindi chetu. Au sio jamani? Si mpo hapo? Jamani upo? Kama mlivyoonekana mmependeza, msiniangushe basi. Okay? Malisa? Sam wapi? Malisa, stand by. Roll. Action. Okay, happy? Okay. Roll.
Haya tena watazamaji wetu, ni wasaa mwingine tena wa kipindi mkipendacho, kipindi kinachokupa raha, kipindi kinachokuelimisha, kipindi kinachoweza kukuweka wewe katika wakati muafaka kabisa uliokuwa ukisubiri kwa hamu. Si kipindi kingine bali ni kipindi cha My Dreams. Na katika kipindi chetu cha leo tunaye mwanadada mahiri kabisa ambaye ameweza kujinyakulia tuzo kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Mwanadada huyo si mwingine bali ni Sarah Sekion. Sarah Sekion ni mwanadada aliyepata tuzo ya amani Nobel kutokana na riwaya yake mpya inayoitwa A Woman Prophet. Riwaya hiyo imemfanya mwanadada huyo apate tuzo. Kwa hiyo kwa siku ya leo mwanadada huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi katika kipindi chetu. Hivyo basi, kabla mwanadada huyu hajawa mgeni rasmi, hajaingia hapo kwetu, tupate dondoo chache kuhusu yeye, jinsi alivyopokelewa pale airport.
Cut! Malisa, Malisa, unatakiwa urelax. Sijui unanipata? Jiachie. Kipindi cha leo ni kipindi ambacho watazamaji wengi wanakiangalia. Kwa hiyo ukifanya vizuri, kwanza utakuwa maarufu kuliko hata Sara mwenyewe. Hilo la kwanza. Alafu pili, najua una kila kitu, ndio maana kipindi hichi kinapendwa. Kwa hiyo ongeza manjonjo, ongeza bashasha, ongeza tabasamu, ongeza kila kitu ambacho Mungu amekupa. Sijui umenipata eh?
Usiwe na wasiwasi director, yaani leo ni siku ya kufanya wonders.
Alafu Malisa, mbona unaonekana kuchachaa sana tofauti na ninavyokujua? Hebu jitahidi basi tumalize kipindi. Mbona watu maarufu washakuja tumewahoji wengi tu, mbona leo unakuwa hivyo wewe?
Unajua ni nini? Yaani huyu mtu ninayemhoji leo ni mtu maarufu sana. Kwa sababu mpaka mimi mwenyewe naogopa. Maana hiyo tuzo alopata ni Mwafrika wa pili. Na Mwafrika wa kwanza alopata hiyo tuzo ni Chinua Achebe ambaye ametokea Nigeria. Na hii ndio interview yake ya kwanza. Hivi unadhani mimi nitashindwa kuogopa?
Okay.
Basi jibebe na sisi tukubebe.
Usijali.
Okay. Stand by. Stand by. Happy. Roll. Action.
Haya tena watazamaji wetu, ni wasaa mwingine tena wa kipindi mkipendacho, kipindi kinachokupa raha, kipindi kinachokupa burudani na kipindi kinachoweza kukuelimisha wewe mtazamaji wangu. Si kipindi kingine bali ni kipindi cha My Dreams. Na katika siku ya leo tunaye mwanadada Sarah Sekion. Ni mwanadada aliyepata tuzo ya amani ya Nobel katika uandishi wake wa riwaya ya A Woman Prophet. Riwaya hiyo imemfanya mwanadada huyo apate tuzo. Kwa hiyo kwa siku ya leo mwanadada huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi katika kipindi chetu. Tupate dondoo chache kuhusu yeye, jinsi alivyopokelewa pale airport. Jiunge nami.
Hivi Maeso, ni ukae kimya tuangalie.
Yaani wewe unajifanya kila kitu unajua wewe ndani. Kila kitu wewe ndo malkia.
Sikia, sitaki malumbano. Kama ungekuwa unajua sana ungemwachia Malisa aende akuachie uende ukaendeshe kipindi.
Yeah. Yaani leo ndo muonekana yule sawa sikio na mtamani haswa. Simama. Yeah. Good. Pendeza sana.
Nashukuru sana mpenzi kwa kunijali, lakini nitabakia Sara yule yule.
Of course. Kwa mimi na familia yangu utabakia sawa, lakini kwa jamii utakuwa na mtu tofauti, hasa katika hatua ambayo umefikia.
Uko sawa mume wangu?
Okay. Vipi, kuna kitu chochote umekisahau? Usahau kitu.
No. Oh. Kila kitu fine. Sana sana nitazungumzia kuhusu hatua nimezipitia mpaka kufikia hapa.
Okay.
Yeah.
Then tuwai mama. Okay.
Baby.
Yeah.
Wakati tumesahau.
Kitu. Ah, we nawe. Okay.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro.